Yeah.
Karibu katika Rock City Marathon msimu wa 11 mwaka 2020 unafanyika hapa jijini Mwanza katika viwanja hivi vya Rock City Mall. Katika mbio hizi safari hii wanakimbia ni half marathon, kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Hii ni fun run kwa wale watu ambao bado hawajafanya mazoezi ya kutosha na watoto wenye umri mdogo, kilomita 5 huwa ni za kwao, lakini kilomita 21 hizi ni za wale wanariadha kweli na wale social runners kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania ambao huzunguka kwa ajili ya kukimbia na wengine kwa ajili ya kufanya mazoezi, kutafuta connection mbalimbali na kukutana na watu mbalimbali ili kuweza kuweka mambo sawa katika maisha yao ya kawaida. Langu jina ni Mohamed Mohamed, ungana nami mpaka mwisho.
Haya kuhusu kama rapi nakuja zaidi ya sister P, sijachuja sijavuja nite mi majani kama P, Rasta kama Baba T, Master kama Gray Mashera napiga ka Bruce Lee. Haya kuhusu kama rapi nakuja zaidi ya sister P, sijachuja sijavuja nite mi majani kama P, Rasta kama Baba T, Master kama Gray Mashera napiga ka Bruce Lee.
Rock City Marathon msimu wa 11 ambayo inafanyika hapa jijini Mwanza inakwenda na kauli mbiu ya kutangaza utalii wa ndani kupitia michezo. Kama unavyotuona hapa nyuma yangu kuna mawe ambayo maarufu yanajulikana kama Bismarck Rock, yanapatikana hapa jijini Mwanza tu, na wale ambao wanatumia noti ya Kitanzania shilingi 1000 haya mawe watakuwa wanayaona pale, kwani picha yake ipo. Lakini mkono wangu huku wa kushoto unaweza kuona Lake Victoria. Ni kitu ambacho watu hutoka sehemu mbalimbali kuja hapa jijini Mwanza kushuhudia ziwa hili. Lakini Mwanza kuna vivutio vingi, kuna milima mikubwa, lakini kwa upande wa chakula pia kuna samaki wakubwa, kuna sato, kuna sangara, samaki maarufu. Kama mtu yoyote ambaye ndio mara ya kwanza anafika Mwanza, basi kitoweo muhimu ambacho huhitaji kula ni hawa samaki. Wakimbiaji zaidi ya 1000 wako hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kushiriki mbio za Rock City Marathon, na hii leo hii inafanyika ni half marathon. Watu watakimbia kilomita 21, kilomita 10, bila kusahau wale ambao watakimbia kilomita 5 ambayo ni fun run, hukimbiwa na watu ambao wana mili mikubwa na hawajafanya mazoezi mengi kidogo ya kutosha kukimbia kilomita 21, pamoja na watoto ambao hujumuika na wazazi wao kwa lengo la kufurahi. Njoo tutangaze utalii wetu wa Tanzania, njoo tuitangaze Mwanza kupitia Rock City Marathon. Na hapa niko na baadhi ya washiriki wa mbio hizi, watueleze tu kile ambacho wamejiandaa nacho kuelekea mbio hichi na tutegemee nini hasa kutoka kwao. Mwanzo huwa wana maneno mengi, lakini mwishoni huwa wachache tunaona wanashinda, na yale maneno walioanza nayo huwa yanapotea. E bwana, mambo vipi?
Bana fresh, nakuaje?
Shwari, kwema.
Kwema kabisa. Mimi naitwa MC Magoma.
Unaitwa nani? Hii leo tutegemee nini hasa kutoka kwako katika mbio hizi za Rock City Marathon?
Mimi nafikiri leo nimekuja kuonyesha maajabu. Nimefanya mazoezi kwa muda wa kutosha, nimejiandaa vizuri na mwili uko sawa, sina injury, sina kila kitu, so niko tayari kwa ajili ya kushiriki.
Mmoja ya washiriki hao ambao anajinasibu kwa hii leo atashinda, lakini kimuonekano na kuwa na walakini walakini kidogo. Lakini upande wangu wa pili ninao wakimbiaji wengine. Bwana, mambo vipi?
Safi brother.
Heri kabisa.
Heri kabisa, niko vizuri.
Mambo moto.
Safi kabisa.
Umejiandaa?
Nimejiandaa vya kutosha.
Unaitwa nani na tutegemee nini hasa kutoka kwako leo?
Nyamuhanga kilomita 21. Kodi ya nyumba inaisha mwezi huu, nategemea kulipa.
Kodi ya nyumba inaisha mwezi huu, unategemea kulipa.
Kwa hii hela hapa.
Una uhakika utaondoka nayo?
Uhakika kabisa.
Watu wakiendelea kufanya aerobic wakijiandaa kwa ajili ya kukimbia mbio hizi. Bwana vipi? Shwari. Kwema.
Kwema.
Heri.
Heri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sylvester Simon.
Maandalizi yakoje hasa kuelekea Rock City Marathon?
Maandalizi yako vizuri, tumefanya mazoezi vizuri, kwa hiyo tunasubiri mbio ianze sasa hivi.
Jana umekimbia?
Jana sikukimbia.
Jana ukukimbia. Hii leo tutegemee ushindi kutoka kwako?
Ndio, ushindi utegemee kwa sababu nimefanya mazoezi, kwa hiyo nimefanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo nimejiandaa vizuri, kwa hiyo watu wajiandae kwa ushindi mnono.
Kuna wanariadha wengi nimewaona hapa na naamini ushindani utakuwa mkubwa. Kwako wewe umejipanga vipi hasa kuhakikisha unafanya vizuri? Na wewe ni mwanariadha kweli, hii ni kazi. Wewe sio social runner.
Kuhusu wanariadha wengi kutoka nchi za nje kama Kenya, Uganda au Ethiopia, mimi siogopi chochote. Mimi nimejiandaa vizuri kwenye mchezo huu wa riadha, kwa hiyo tunasubiria mbio ianze ili tuwe tukapambane. Yule aliyojiandaa vizuri atashinda, yule ambaye hajajiandaa vizuri atapata nafasi ile ambayo imestahili kupata. Kwa hiyo kwangu mimi nimejiandaa vizuri.
Mambo vipi dada?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Mbona una furaha sana?
Na furaha kwa sababu na mimi nitachukua ushindi.
Unaamini utachukua ushindi?
Eh.
Mbona haupashipashi misuli joto?
Niko fiti.
Uko fiti?
Eh.
Kweli?
Kweli.
Mbona kama unanitiatia mashaka?
Niko fiti.
Hebu tamba kidogo wenzio, watishe kidogo wenzio wanaokuona.
Niko fiti, najiamini.
Shukrani sana.
Aya, asante.
Huyo ni moja kati ya washiriki, lakini upande wangu wa pili ninao watu mbalimbali ambao wanaendelea kushiriki mbio hizi hapa. Mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Mbona kama unaogopa ogopa?
Hamna, sina uoga.
Utaweza kukimbia kweli?
Ndio, nitaweza.
Niambie, umejiandaaje hasa kuhakikisha unakimbia ukianza na jina lako?
Nimejiandaa vizuri. Kwa jina naitwa Rafael Vales, natokea Geita, wilaya ya Chato. Nimejiandaa vizuri kwa kweli kwa ajili ya kuchukua ushindi.
Anza kuiva safari hiyo imeanza tayari, mambo yameanza tayari, mambo yameanza, watu wanakuja mbio kweli kweli, lakini huu ni mwanzo tu. Mwisho wa siku mambo yanaweza yakawa tofauti. Upepo kweli kweli, watu wanakata upepo kweli kweli, watu wanakuja kwa spidi kweli kweli.
Baada ya kukata upepo kilomita 21 na kilomita 10, kwa wale waliofanya vizuri wakapewa zawadi.
Naitwa Irene Graceford Ongolo, natokea Shinyanga. Nimekimbia kilomita 21. Kwa kweli ni changamoto kwa sababu kwangu mimi ilikuwa ni kwa mara ya kwanza, japo tuliwahi kushiriki kwa Shinyanga nikawa mshindi wa pili. Lakini kwa leo nimepata changamoto kwa sababu ya kwanza nilianza kuhisi tumbo. Lakini sikukata tamaa, nikiwa na maumivu ya tumbo nilijaribu kukimbia hivyo hivyo, lakini nashukuru Mungu nimefanikiwa, kaniongoza, nimeweza kumaliza kilomita 21.
21 umemaliza. Unajua umemaliza nafasi ya ngapi?
Kwa mtazamo wangu kwenye nafasi ya 10 na kitu hivi.
Huyu amekimbia kilomita 21. Eh bwana, utofauti unaonaje kati ya mbio hizi na mbio zingine ambazo umewahi kushiriki?
Ya kiukweli mbio hizi kwa sasa ni mara yangu ya pili kushiriki, lakini naona kwa mwaka huu zina utofauti mkubwa sana. Kianzia kwanza upande wa coverage kama hivi tunaona Azam, lakini vile vile kilomita zilivyokuwa zimepimwa ziko sahihi. Mimi nilikuwa napima hapa, nimekimbia 21 exactly. Lakini vile vile pointi za watu kupata maji, kupata matunda zilikuwa ziko distance sio kubwa sana. Kwa hiyo unakimbia unajisikia raha, yani kukimbia mpaka unamaliza unaona mwili wako bado uko vizuri. Kwa hiyo hongera sana waandaji wa Rock City Marathon.
Mimi naitwa Asha Bakari, nimetokea Dodoma, nimekimbia kilomita 10 na kiufupi mbio ni nzuri, nimeenjoy, water point zilikuwa za kutosha, yani ilikuwa vibe la kutosha, yani unakimbia mpaka una enjoy. Niwapongeze tu Rock City Marathon wako vizuri.
Tofauti wa Rock City na marathon zingine ni upi hasa ambao umeuona hii leo?
Tofauti ipo kubwa kwa sababu na waandaaji wengine hawajifunzi kutokana na makosa ambayo yani Kunakuwa kuna changamoto zinatokea kwenye marathon. Kwa hiyo kinachotakiwa wajifunze kutokana na yale makosa, lakini wanakuwa waandaaji wengi wanachukulia tu simple. Kwa hiyo unakuta wanapoteza washabiki. Of course kwa hapa Rock City Marathon wako vizuri.
Rock City Marathon umeionaje hasa hii leo na ukiwa umekimbia kilomita 10?
Yeah. This is an amazing marathon ever.
Unaitofautishaje na marathon zingine ambazo umeshawahi kwenda?
For sure, yani what I can say, unajua sio vizuri kutaja, lakini this is the second marathon ambayo nimei appreciate. They did prepare themselves so well and everything was perfect.
Naitwa Regina Mary Mluge. Kwa kweli nimefurahia sana hizi mbio kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Nilikuwa sina mazoezi sana, lakini on the process tulipokuwa tunakimbia kuna vikosi, wengine wanakimbia na speakers, kuna miziki. Yeah, nimefurahi na nimekuwa finisher 30, 36 kwa girls, nimefurahi sana.
Unawaambiaje wadada wengine kama wewe kuhusiana na swala la kujitokeza kwenye mbio kama hizi na kufanya mazoezi kuweza kuweka afya sawa?
Nawaambia kwa kweli wajitokeze kwa sababu naona manufaa sio tu kuweka afya sawa, lakini pia tunapata pia connection na watu tofauti. Kama mimi nimekutana na watu ambao nilikuwa naona tu kwenye TV.
Moja kati ya washindi wa kilomita 21 katika mbio za Rock City Marathon msimu wa 11 kwa upande wa washiriki wa Tanzania, wa kwanza ni huyu dada ambaye unamuona niko naye hapa pembeni, lakini ni nafasi ya 7 kwa ujumla wake katika mbio nzima za kilomita 21. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Grace Jackson Charles, natokea JKT Tanzania.
Hali ilikuwaje barabarani? Mwanzo ulisema uko vizuri, umejiandaa vizuri, unamwachia Mungu tu ambaye ni tayari ameshapanga nani atashinda hii leo. Dada usikimbie, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Na kuonaona kwenye marathon nyingi.
Yeah.
Hii vipi kilomita 21, tutegemee nini hasa kutoka kwako upande hasa kwa watoto wa kike?
Tegemea ushindi. Ujue mpaka sasa hivi Mungu kashaandika matokeo. Kwa hiyo ushindi upo. Tuombe Mungu tu kwamba uko barabarani mtu asipate hitilafu yoyote, ila naamini ushindi upo. Mungu yupo.
Nimeona wanariadha wengi, uhofii upinzani hapa? Nimeona wanariadha kama wewe wengi sana hapa, uhofii upinzani kutoka kwa wanawake?
Wapo wengi. Mimi sihofii kwa sababu yupo Mungu anayenipigania. Kwa hiyo sihofii chochote. Yeah, ni kweli. Barabarani kulikuwa kuzuri. Ilipofikia ndo hapo tuliachia, mwenye uwezo akaenda. Yeah.
Lakini unajisikiaje kuwa wa kwanza kwa upande wa watoto wa kike wa Tanzania ambao wameshiriki mbio hizi?
Najisikia amani, najisikia furaha sana. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, kwa sababu lazima upite kwanza changamoto ndio wewe wa kwanza.
Unaitwa nani na umemaliza ukiwa katika nafasi ya 37? Hali ilikuwaje huko barabarani mpaka unamaliza hapa?
Naitwa Faustini Poki Sao. Nashukuru Mwenyezi Mungu kabla ya yote, maana huko barabarani changamoto zilikuwa ni upande wa, nafikiri upande sana sana milima ndio kidogo nilikuwa sijaifanyia mazoezi, pengine hiyo ndio inaweza kuwa tatizo kwangu. Tatizo jingine ni njia, lakini siwezi kusingizia njia sana, njia ni sawa. Kwa kifupi ni changamoto tu za ndogo ndogo zilizosababisha mpaka nikamaliza kwa hiyo nafasi.
Si kwamba ulikuwa hujajiandaa vizuri?
Nilijiandaa, lakini nafikiri maandalizi yangu hayakukizi vizuri. Maandalizi yangu hayakuwa fresh zaidi nilivyokuwa nikitarajia, kwa sababu matarajio yangu haikuwa hii nafasi. Na mara nyingi nimekuwa sikamati hii nafasi, si mara ni nafikiri ni mara yangu ya kwanza kupata nafasi kama hii ya mbali kidogo.
Hapa nakutana na mshindi wa kwanza kwa upande wa Tanzania, lakini ni watatu kwa mashindano. Yeye ameweza kumaliza katika nafasi ya tatu baada ya Wakenya wawili kuwa katika nafasi ya kwanza na ya pili. E bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mathayo Sombe.
Unajisikiaje kumaliza katika nafasi ya tatu katika mbio hizi za Rock City Marathon?
Namshukuru Mungu kwamba nimeshiriki haya mashindano vizuri na nimemaliza salama.
Umekwama wapi? Kwa sababu nilikuwa naona unachuana nao kweli kweli, tumezunguka wote mwanzo mwisho.
Zoezi langu ambalo nimefanya tu nimeona imefikia pale kiwango changu. Ndio.
Kulikuwa kuna milima na miteremko mwanzo, nilikuwa nakuona umekaza kweli kweli, ulikuwa nao kweli kweli wale wa Kenya.
Ndio. Shida ni milima tu mingi tu, kwa sababu hata mazoezi langu naona sijafikia kiwango kile ambacho ningeweza kupambana na hawa, lakini namshukuru Mungu kwamba nimefikia hiki kiwango kuingia nafasi ya tatu.
Mheshimiwa, msimu wa 11 wa Rock City Marathon umefanyika katika mji wako. Unauzungumziaje hasa ikiwa wewe ni sehemu ya washiriki?
Niseme tu kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nakwenda kilomita 10. Nimekaza msuli kweli kweli. Sio mchezo. Ndio maana unaona wengine wamebaki wameshikilia kamera tu na maiki, wameona isiwe shida. Lakini sisi wengine tumeamua kwenda kupambana. Mimi niwapongeze watayarishaji wa Rock City Marathon. Mimi leo naiona kwa mwaka wa matano mfululizo, na zimekuwa zikiboreka siku hadi siku. Leo utaona matayarisho yamekuwa makubwa sana. Washiriki wametoka nchi nzima na nje ya nchi, na unaona idadi ya washiriki inazidi kuwa kubwa. Sisi kama uongozi wa mkoa, hii inamaanisha kwamba mbio hizi inafikia malengo yake sasa. Maanake lengo mojawapo ni kuitangaza nchi yetu, kutangaza mkoa wa Mwanza na fursa zilizoko kwenye mkoa wa Mwanza. Kuna Mwanza ni hub ya maziwa makuu, hata nchi za maziwa makuu. Kwa hiyo unaona washiriki kutoka nchi zote wamekuja. Kwa hiyo mojawapo inaonyesha kwanza Mwanza ni tulivu, Mwanza ni eneo mwafaka kuwekeza na kuendeleza maisha yoyote ya mtu mmoja mmoja au ya jamii.
Hii ina maana gani hasa kwako katika mkoa wako, ikiwa ni miaka 11 sasa, lakini wewe ukiwa umeshuhudia miaka 5 huko mbeleni, unaona nini hasa katika mkoa wako kwa uwepo wa Rock City Marathon?
Nachokiona kwanza, Rock City Marathon inaendelea kutangaza mkoa wa Mwanza, kwa sababu waliokuja leo kwa siku tatu hivi na karibu siku mbili zijazo, mahoteli, watu wa taksi, watu wa bodaboda, watu wanaouza vyakula, wanaouza vinywaji, wenyewe wananishuhudia kwamba wanafanya biashara kubwa sana kwenye siku hizi mbili tatu.
Watu ni wengi walijitokeza, lakini wakazi wa hapa hapa Mwanza pia walikuwa wengi. Lakini nizungumze na wachache waliweza kufanya jambo hili kuwa kubwa na kuwa na ufanisi wa kiwango kikubwa zaidi. Wa kwanza ni huyu bwana hapa kutoka Azam Food Product. Maji ya uhai ndio yalikuwa yakiwapa nguvu washiriki wote waliokuwepo hapa. Katun zaidi ya 800 ziliweza kutolewa na zimetumika ipasavyo, hakuna aliyolalamika, kila mtu amepata kile alichokihitaji. Bwana, mambo vipi? Shughuli ndiyo imekwisha. Neno lako la shukrani kutoka kwenye hii marathon.
Labda nijitambulishe kwanza, mimi naitwa Leon Lukatila, mwakilishi wa makampuni ya Bakhresa kwa Mwanza. Kupitia Bakhresa Food Product tumekuwa wadhamini wa Marathon 2020 kwa kudhamini maji yetu ya kunywa, maji ya uhai. Katuni zaidi ya 800 zimetumika hapa kwenye mbio hizi. Kiukweli nimeridhishwa na waandaaji walivyojipanga, nimeridhishwa na ushiriki wa ndani na nje ya nchi. Mataifa kama Kenya, Uganda, kote wameshiriki katika marathoni hizi. Kiukweli naamini pia kupitia Azam TV Watanzania na nje ya Tanzania pia wameziona mbio hizi.
Sisi ni kati ya main sponsors wa Rock City Marathon na tumeweza kushiriki kama wadhamini. Vile vile mimi na timu ya KCB tumeweza kukimbia, tumekimbia, kuna wengine wamefanya 21, mimi nimefanya 10 kilometers na tumeona turnout ya watu imekuwa kubwa sana.
Hali ilikuwaje hasa wakati mnakimbia huko barabarani na katika uwezeshaji wenu, kile ambacho mmekitoa kimekidhi hapa kwenye mashindano mmeona?
Sisi kama KCB, part and parcel ya sponsorship yetu, kuna mahali ambapo kulikuwa kumeweka water tables. Tunaangalia water tables zote zilikuwa zina maji na facility zote. Kweli sehemu ambazo ulikuwa unapita ulikuwa unapata huduma, na tumeona waandaaji waliandaa mpaka timu ya ambulance in case mtu akipata matatizo anaweza akasaidiwa popote pale alipo. Kwa hiyo naona it was very well organized.
Na hapa katika kuhitimisha, kuna swala la usalama lilikuwa mwanzo mwisho na kila kitu kimeenda salama. Tuwasikilize wenyewe wamejipanga vipi.
Mheshimiwa, habari yako kamanda?
Habari nzuri.
Mipango ilikuwaje? Tumeona kazi nzuri imefanyika, hakuna tatizo lolote ambalo tumeweza kulisikia kama tunavyozoea katika sehemu zingine tukipita huwa kuna mapungufu ya hapa na pale.
Ndio. Asante sana. Kwa kweli kama unavyoona tulivyokuwa tumejipanga, tumeshirikiana, tumekuwa pamoja na wawezeshaji, pamoja na wanaoshiriki wenyewe kuhakikisha kwamba tunapanga mambo yanakwenda vizuri. Afande kamanda kama alivyotoa maelekezo, kamanda wa mkoa wa Mwanza, basi na sisi tumefuata moja kwa moja. Kama mlivyoona tumejipanga vizuri, hatukupata changamoto yoyote, tumehakikisha wote wanaoshiriki wanakwenda na kurudi salama. Mimi mwenyewe kama RTO, lakini pia nilikuwa na DTO Ilemela, kama unayemwona kushoto hapa kuna DTO Nyamagana ambaye yuko kule kwa wale wahusika wengine wawezeshaji. Basi tumejipanga na askari wetu wamepokea kwa furaha kubwa sana. Lakini pia kuna OCD wa Ilemela alikuwa hapa na OCD Nyamagana. Tumeshirikiana kwa pamoja. Kuna askari wanaoonekana usalama barabarani, kuna askari wa jiji, lakini kuna askari walio undercover, wale ambao wanasimamia kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba panakuwa salama.
Rock City Marathon si mbio pekee, washiriki hupata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vya hapa katika jiji hili la Mwanza, ikiwemo kutembelea visiwa kama vile vya Saa Nane pamoja na vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika mji huu ili kuweza kujionea mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika mji huu, ikiwemo mazingira yenyewe ya mji, milima, miamba mikubwa pamoja na samaki wakubwa wanaopatikana katika jiji hili almaarufu kama Sato na Sangara hupatikana kwa wingi. Kwa hiyo washiriki kutoka katika mikoa mbalimbali wamepata fursa ya kutambua mji wa Mwanza na kufanya mji kuwa kama kivutio cha utalii. Rock City Marathon msimu wa 11 ndio umetamatika hivyo hapa jijini Mwanza, kama ambavyo umeweza kushuhudia wakimbiaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania pamoja na nchi jirani ya Tanzania, wote waliweza kuja hapa na kushiriki katika mbio hizi. Kama ambavyo umeweza kushuhudia watu kutoka nje ya nchi wameweza kufanya vizuri kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume, hususan katika zile mbio za kilomita 21 wa Kenya na Waganda ndio watu ambao wameweza kufanya vizuri katika mbio hizi kuliko wa Tanzania, na lengo kuu la mbio hizi ilikuwa ni kutangaza utalii wa ndani kupitia michezo, kitu ambacho umeweza kushuhudia mandhari ya jiji la Mwanza na vivutio vyote ambavyo viko ndani ya jiji la Mwanza, kitu ambacho kitakufanya uvutie na kuvutia watu wengine kuweza kuja hapa Mwanza kushuhudia hali halisi ya mazingira pamoja na vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana hapa. Langu jina ni Mohamed Mohamed. Mwisho wa Rock City Marathon msimu wa 11 ndio mwanzo wa maandalizi mapya ya Rock City Marathon msimu wa 12. Tukutane mwakani. Bye bye.
Haya kuhusu kama rapi, nakuja zaidi ya Sister P. Sijachuja, sijavuja nite mimi majani kama P, Rasta kama Baba T, Master kama Grey Mashera napiga ka Bruce Lee. Haya kuhusu kama rapi, nakuja zaidi ya Sister P. Sijachuja, sijavuja nite mimi majani kama P, Rasta kama Baba T, Master kama Grey Mashera napiga ka Bruce Lee. Mashera napiga ka Bruce.